Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari anayekwenda kwa jina la Prince Nillan. Ametimiza miaka 6 toka alipozaliwa. Kuna ujumbe fulani ambao Diamond Platnumz ameshare kupitia Instagram page yake akisema kwamba mtoto wake akue aweze kumkabidhi kijiti. Swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, anataka kumkabidhi kijiti cha muziki au anataka kumkabidhi kijiti cha kuwaburuza watu? Hilo ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, kwa sababu katika moja ya interview zake amewahi kusema kwamba hatamani katika watoto wake aje apatikane hata mmoja kuwa mwanamuziki, kwa sababu zile changamoto alizopitia hatamani mtoto wake aje azipate mpaka kuweza kusimama hapo ambapo tunamuona kwenye muziki wake. Kwa hiyo inaona hichi kijiti ambacho anataka kumkabidhi mtoto wake kitakuwa ni kile cha kuzana kila nchi kuwekeza mtoto, kama ambavyo tunafahamu East Africa nzima ana watoto. Kwa hiyo watu wanasema kitakuwa hichi kijiti ndicho ambacho alikuwa anakisemea. Sasa swali lingine ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, kwa nini bado wameendeleza ubaguzi? Mtoto wa Hamisa hatukuona akimtakia heri ya kuzaliwa. Tulimuona mtoto wa Tanasha pamoja na Tiffah na huyu mwingine wa Zari. Je, ni kweli lisemwalo lipo kwamba yule mtoto wa Hamisa si mtoto wake? Ndio maana hata amekuwa hawezi kushow love kwa kuposti au kwa kumweka hata Insta story tu katika kumbukizi yake ya kuzaliwa, jambo ambalo limeendelea kuibua mjadala mkubwa, kwa sababu hata issue ambayo imekuwa ikitrend sasa hivi kwenye mitandao ni issue ya mtoto wa Hamisa kuhusishwa kwamba baba yake ni Billnass. Kwa hiyo watu wakasema hapana, itakuwa kweli, mbona Simba anadili tu na hawa watoto wengine? Ujumbe ambao aliandika, aliposti picha takriban 10 katika posti yake na kuandika, my handsome was born today, a Prince Nillan, papa love you, ni kuwa nikupasie kijiti, kwamba mtoto wake mzuri mzuri amezaliwa leo. Akamwambia baba yako anakupenda sana, ni kuwa nikupasie kijiti. Hichi kijiti gani hichi? Au kwa sababu sasa hivi kijiti sasa hivi anakishikilia nani? Ah, Zuchu. Na hii ndio hichi kijiti ambacho anataka kumpasia mtoto wake. Sasa katika comment mashabiki wengi sana ni kama hawakupendezwa, wakawa wanaendelea kuhoji kwamba mbona yule wa Hamisa umekuwa ukimtenga, hatuoni ukimposti. Kuna mwingine, kuna huyu shabiki alicomment akasema yule wa Hamisa kweli ni wa Billnass au wa Diamond? Ni swali ambalo alikuwa akiuliza. Kuna huyu mwingine anaitwa Aisha underscore Pisikali, yeye alicomment akasema kwamba kwa hiyo wa Hamisa tunamposti au tusubiri Billnass amposti? Hilo ni swali pia ambalo aliuliza huyu shabiki, kwa sababu mtoto wa Hamisa ana share birthday na mtoto wa Zari ambao wao wamezaliwa mwezi Agosti, mwezi wa 8, na wanazidiana siku moja tu. Tuliona familia nzima ya Diamond Platnumz walisafiri kuelekea kule Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wake wa kwanza ambaye ni Tiffah, lakini hatukuona chochote kabisa kwenye posti kwamba ana share kwamba oh, mtoto wangu pia ndiye Zana Hamisa amezaliwa na yeye siku kama leo. Alikaushia kabisa. Lakini tuliona kwa mtoto wa Tanasha ambaye huwa wanashare birthday, wamezaliwa wote tarehe 2 mwezi Oktoba, yeye alimposti na akamtakia heri mtoto wake. Sasa swali linakuja kwamba au ni kweli haya yanayosemwa kwamba mtoto wa Hamisa si mtoto wake? Lakini Hamisa amewahi kukiri katika interview akiwa pale pale Wasafi, akasema wamesha kwenda hadi kupima DNA ili kujua ni mtoto wake au sio wake, na vipimo vikaonyesha ni damu yake. Kwa hiyo yule ni mtoto wa Diamond Platnumz 100%, yani bila kupepesa chochote kwa mujibu wa Hamisa. Lakini maneno yamekuwepo kwenye mitandao, na kama ambavyo unaona hata familia yule mtoto huwa wanamkaushia. Kuna kipindi fulani ambapo Esma alikuwa anajitoa anamposti au yule Uncle Shamte, lakini hata siku hizi na wenyewe ni kama hawataki kabisa kujihusisha na yule mtoto. Kwa hiyo labda kuna sehemu walithibitisha hawahusiani naye, au tu ndo vile, si unajua huwezi kupendwa na wote, inakuwaga hivyo katika maisha. Pia kuna watu ambao hawajabahatika kupendwa na wazazi wao, wametengwa, wamefanya nini. Kwa hata Hamisa Juzi kati kuna ule ujumbe ambao aliuandika baada ya Mpoki na kile kipindi chake ambacho wanafanya kuweza kuzungumza kwamba oh, walileta katika mfumo wa code, lakini ukifuatilia ukiwa mkali wa hizi kazi unaelewa alikuwa anazungumziwa nani pale, alikuwa ni Hamisa. Wakawa wanasema kwamba oh, sijui yule mtoto kumbe ni wa Mchaga aliyeoa juzi kati. Katika kuifungua ile kodi ikawa inasemekana kwamba eti mtoto wa Hamisa ni mtoto wa Billnass, na Mpare ambaye ni Nandy hajamkubali yule mtoto. Tukajiuliza Billnass tena katoka wapi?
Mbona mko mnatuambia ni Jaguar? Kwa sababu toka ile mtoto amezaliwa amekuwa akihusishwa na Jaguar. Jaguar ni msanii na mwanasiasa kutoka kule nchini Kenya ambaye aliimba ile ngoma yake inaitwa Kigeugeu, imekuwa ni ngoma maarufu kwa hivyo. Kwa hiyo watu wakanasema kwamba ni mtoto wa Jaguar, wakawa wanamchukua mtoto fulani hivi wa kiume wa Jaguar, wanalinganisha picha, wanasema cheki, wanafanana hadi komwe, wanafanana hadi kunyoa. Lakini Hamisa akiulizwa kuhusu Jaguar anasema hata ile kukutana naye sura hivi, yani ile uso kwa uso haijawahi kutokea, na amekuwa akimuona tu kwenye mitandao. Jambo la kumhusisha mtoto wake na baba yake kuwa Jaguar likawa kama halimpendezi, na anasema sio kweli. Vipi sasa Billnass anakuja kuhusishwa? Hamisa ndiye anayejua baba wa mtoto wake ni nani, na amekuwa akikiri kwamba baba wa mtoto wake ni Diamond Platnumz. Ila huku kutengwa kwa mtoto yaweza kuwa tu ni sababu za wazazi kutokuelewana kwao. Sijui inakuwaje, lakini katika posti ambayo ameposti Diamond Platnumz kumtakia heri Prince Nillan ambaye amezaa na Zari, hayo maswali yameibuka. Acha maoni yako sehemu ya comment, ni upi mtazamo wako katika hili, alafu tutapita nayo.
So, last night, Mama told me you broke up the family, huh?
She told you I broke up the family.
That's what I said. You were asking me. You asked me why I'm not with your dad.
No. Is that true? No.
No. What did she say?
She said, you broke up the family.
I remember when you came to his house, I showed you a video, right?
Mm-hmm.
Yeah.
Okay?
So what did she say?
And then she said, you have another baby and another girl.
You asked me a question.
Me.
Yeah.
Do
That's what she said.
you believe me I have another girlfriend?
No. He just needed that.
Do I have another kid?
He just needed that to see.
No.
So you don't believe your father has other kids? You don't believe it?
Yeah.
But he does.
He does not.
No. So she said I'm the one who broke up the family?
Does he just has Taraji and Tayaba.
You broke up the family? Yeah.
He only has Taraji and Taya and Bibi.
Those are your cousins. Those are not your father's kids. They're not your father's kids. They're your cousins.
No.
They have their own parents.
But then why you say you're breaking up the family?
No, you asked me yesterday, why did we break up the
No.
Do I have another girlfriend?
family?
No.
And I told you, Papa had a girlfriend at
I have only one girlfriend. Who is my girlfriend?
Nobody.
that time and then he had another baby.
Is he?
Yes.
That's why we didn't be together.
I told you I only love one person, right?
Yeah.
Who do I love? I'm a T.
Yeah.
Right? So I don't have any other.
But she is now
I love Papa also, I told you.
She's not.
with another person.
Is it?
Yes.
Is it true, Baba?
Yes. We're all telling the truth here.
Of course you are telling the truth.
Is it the truth?
Yeah, so it was Mama T who broke up the family.
Family. Yes.
Wow, talk about the plot twist, the plot twist, the plot twist.
Come be now. Now you know the truth, yeah?
I want to know.
And he's saying he doesn't have other babies. Oh, good luck, children. Good luck, children. Good luck.
Watoto wanakuwa jamani. Hawa watoto hawa wazee wakija baadaye kugundua mambo yalivyokuwa watashambulia.
Oh, good luck.
So
Oh, you are the only Papa's kids. You know he loves you so much.
I love you
Yeah.
Why are you breaking up?
and I love you
I did not break up the
You did.
and our family is not
family. I didn't break up the family.
You did.
I never broke.
Why are you breaking up the family?
I didn't.
You have another person.
I did not.
You always spend time with him. You don't spend time with Papa. On holiday, you go.
But I'm here. I'm spending time with you guys. All of us are here.
You always spend time with him when you go somewhere and you're on holiday and weekend, and then you always hang out together, but never with Papa.
Yeah, but I'm here.
I don't know why.
I'm right here, okay? I've been disowned. I've never been a Tanzanian anyway. That's okay. I'm Ugandan.
Yeah, leave us.
I'm Ugandan.
Get out of here. Get out of here.
I love you guys.
Get out of here. You want to sleep here.
I love you. I love Mama T. We, the family is not, we didn't break up the family.
Come on.
Family is still strong.
But she did.
She did. No, she, most when you see her with that, they're just acting movie.
Yeah.
It's just a what? The same thing when you saw me on that, you say she told you I had that was a music video.
Movie.
You know that one, right? I only do music videos.
Yeah.
So our family is still there.
You made a music video. That was not your girlfriend.
Yes, not my girlfriend, just a music video.
You just pretend to give up a flower, and then you repeat, you repeat, and then you put it back.
Yes. Yes. I love you. I love you, boy. Okay, go come kiss me.
So nobody loves me now?
Mm.
No?
Nobody loves me?
Yeah.
Okay.
Okay, let's all tell her that we love you. Okay, 1, 2, 3. We love you, Mama T. Okay, 1, 2, 3.
Oh, I love you too.
We love you, Mama T.
We love you, Mama T.
Oh, I love you too, guys.
Yeah, let's go.
I want to show you something.
Oh, I love you too.
You want to show you something? Come, let's go. Let's go show you.
Oh, okay. Let me get my shoe. Let's go.
I found something.
Kazi watoto wanakuwa sasa hivi.
I found something.
Okay.
Okay.